Ina maana mmetaka kuolewa ndo kitu kilichomkera mpaka kuamua kuondoka na kuacha chakula. Sitaki kuamini kama Kiza ameshanichoka. Sijui itakuwaje. Acha tuone tu itakavyokuwa.
Sasa unalia nini? Umeichezea shilingi, sasa imeingia chooni unaitafuta. Wewe unafikiri utaipata wapi?
Wewe unafikiri haya yote ungeamaliza mapema, haya matatizo yasingekukuta. Sasa unalia.
Makapu, mimi nampenda. Ndio hivyo alivyoniambia. Tafanyeje?
Kwa upande wake yeye yuko sawa, kwa sababu amefanya maamuzi akijua yeye yuko huru.
Mimi cha kukushauri, rudi tu ukaongee naye,
labda atakuelewa.
Makapu, mimi siwezi kurudi. Mimi nabaki hapa hapa.
Kweli wewe rafiki yangu boya. Yaani unakimbia nyumba sababu ya mwanamke?
Karibu wewe swaibagu. Nafikiri ubwege ulioufanya si ndio malipo yake haya?
Wewe kweli rafiki yangu ni boya.
Najua utashindwa kunielewa kutokana na kuondoka kwangu. Hata hivyo, kujua wapi nilipo sidhani kama ni muhimu sana. Ila kama ungejua kinachonisibu, huenda ungenisaidia. Na sitaki kukubaliana na nilichokisikia kama umepata mtu na uko tayari kuolewa naye. Sikulaumu kwa sababu umeamua vile moyo wako unapenda. Ila nashindwa kufuta dhamira yangu. Nakupenda sana Tunu.
Kiza, hivi utaendelea kuwa katika hali hii mpaka lini? Badilika rafiki yangu. Alafu kumbuka yule ni mwanamke tu. Inabidi urudi katika hali ya kawaida. Tuendelee na kazi zetu za kila siku. Utawaza mpaka lini, Kiza?
Kiza, kwa nini jana kurudi nyumbani na pia hata kutoa taarifa kutokurudi?
Tunu, sababu ni wewe.
Kwa sababu yangu? Kiza, sitaki kuamini kuwa ushanichoka.
Sijakuchoka Tunu, ila maamuzi yako ndio yalionichosha. Inawezekana nimechelewa kukuweka wazi ili ujue kuwa nakupenda, lakini sio sababu ya wewe kuchukua maamuzi hayo ambayo mimi siwezi kuyavumilia kuyaona katika macho yangu. Nakupenda sana Tunu.
Kiza, asante kwa kunipenda, ila tayari nishafanya maamuzi Kiza. Siwezi.
Tunu.
Tunu,
Mbona upo hivyo mpenzi wangu? Jana nimekaa sana hapa lakini hukutokea. Na leo umekuja upo katika hali kama hiyo. Shida ni nini?
Bashi, mimi nilikuwa nahitaji ile swala lifanyike kwa haraka zaidi. Tena ikiwezekana tuame kabisa hapa kijijini.
Shida sio mimi Tunu, shida ni wewe. Na mimi nilikuwa nasubiria sana muda mrefu nisikie hivyo. Kwa sababu mimi na baba yangu tulishaandaa posa, ila wewe ndiye ambaye uliniambia mimi nisubiri. Muda wote nilikuwa nasubiria majibu kutoka kwako. Ila kwa kuwa umeridhia mwenyewe, basi mimi nipo tayari kuondoka na wewe hata sasa hivi. Nadhani umefurahi kusikia hivyo.
Ndio.
Nashukuru sana Bashi. Kwa hivi ndivyo ulivyo. Kwa maneno yote yale ulikuwa unaniambia, ahadi zote zile, eti unanipenda, umerudi kwa ajili yangu, kumbe ni uongo tu. Na lengo lako sio tena mimi. Uko na Tunu sasa hivi. Na isitoshe Tunu mimi ni rafiki yangu. Sasa kwa taarifa yako, kitu ambacho usichokijua, mimi kwa sasa ni mjamzito Bashi. Nina damu yako, nina mtoto wako tumboni mwangu. Nashukuru Bashi. Asante sana.
Tausi, Tausi, Tausi.
Tausi, najua sio adui yangu, na hata mimi pia na imani sio adui yako, kwa sababu msababishi haya yote sio mimi wala wewe Tausi. Inawezekana nimekosea kufanya chaguo ambalo sio sahihi kwangu Tausi, lakini yote haya naomba nisamehe rafiki yangu, sikujua kinachoendelea kuhusu wewe na Bashi. Laiti ningejua isingetokea yote Tausi. Ila kwa sasa nafikiria niende mbali na kijiji hiki, labda itakuwa pumziko ya moyo wangu. Tausi, nisamehe rafiki yangu, sikudhamiria. Lakini pia Tausi, sikushauriwa kuachana na Bashi kwa sababu shakuwa mama mtarajiwa wa mtoto wake. Utamwachaje mtoto bila baba? Kweli kweli Tausi.
Tunu, rafiki yangu Tunu, najua una makosa, lakini kwa haya maamuzi yako ya kwenda mbali, mimi sioni kuwa ni sahihi kwako na wala si suluhisho la matatizo lako. Hali ya kuwa unataka kuondoka ikiwa unamwacha mtu unayempenda na si mwingine ni Kiza. Na mimi ninachokuomba, rudi kwa Kiza, na imani atakuwa anakupenda kama unavyompenda.
Makapu, nimekuja kumfuata Kiza. Yuko wapi?
Kiza tena? Sio wewe uliosababisha maumivu mpaka ndugu yangu anakosa raha? Amekuwa mnyonge, sio mtu wa kufanya kazi. Yaani ni mtu wa kulia tu. Yote hii kwa sababu yako. Alafu leo unarudi unasema unampenda. Au lengo lako unataka kumuua? Labda afe ndio utajisikia furaha.
Makapu, nimekuja nikiwa tofauti sana Makapu. Makapu, nilivyotegemea sivyo. Yule mwanaume aliyodai kuwa atanioa haikuwa hivyo Makapu. Makapu, nitie basi Kiza nionane naye. Mimi nampenda Kiza.
Tunu, umeshachelewa. Kwa sababu baada ya tukio lile Kiza ameamua kwenda mbali na kijiji hichi ili kuepuka aibu ambayo itakayojitokeza. Hivyo basi Kiza ameshafanya maamuzi na sidhani kama unaweza kumuona tena.
Asante Makapu. Mimi naenda.
Tunu.
Kiza. Nakupenda Kiza.
Nakupenda Tunu.